Kwingineko, baada ya visa vya maafa vilivyotikisa taifa ikiwemo mauaji ya Shakahola ambako upotoshaji wa maandiko ulisababisha vifo vya mamia ya waumini, kanisa la PEFA sasa linaonya vikali dhidi ya mahubiri bila msingi wa kitaaluma. Viongozi wa kanisa hilo wanasema ni wakati wa wahubiri kusoma theolojia kwa kina ili kuepuka tafsiri ya potovu za Biblia zinazogeuka kuwa mitego ya mauti.
Katika hitimisho la mkutano wa siku 3 uliofanyika mjini Malindi kwa hafla ya kumteua Askofu Mathias Baraka, viongozi wa kanisa la Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa wamehimiza wahubiri kutilia mkazo masomo ya theolojia ili kuepuka upotoshaji wa mafundisho ya imani, wakilaani madhara yanayochipuka kutokana na tafsiri potofu ya maandiko ya Biblia.
We are again the Shakahola menace and the things that happened in the coast. We are praying that we will come to a stop of such vices that are not biblical. And this is why we as PEFA Church, we believe in training our ministers theologically. They have a theological soundness of such vices that are not biblical. And this is why we as PEFA Church, we believe in training our ministers theologically. They have a theological soundness.
Kilaani matukio kama vifo vya Shakahola na kwa Bizarro ambapo upotoshaji wa mafundisho umedaiwa kusababisha mauti, wameonyesha matumaini kuwa vitendo kama hivyo vilivyoshuhudiwa Pwani vitakoma.
Walimu wako wengi, lakini mahubiri wanayohubiri na mafundisho wanayohubiri mengine yako kinyume ama yako nje na vile maandiko yanasema.
Kwa upande wake, mwalimu wa theolojia Stephen Mzungu amesisitiza umuhimu wa masomo hayo kama mbinu ya kukabiliana na misimamo mikali na itikadi za kigaidi zinazoathiri kanisa na jamii.
Ni vyema pia wewe mwenyewe ujishughulishe katika kulisoma neno. Hata kama wewe ni mshirika wa kanisa, tafuta nafasi uende ujifundishe theolojia, na masomo hayo yatakusaidia wewe mwenyewe kuweza kuelewa na kufafanua Biblia vyema.
Aidha, mauaji ya Shakahola yanayoonekana kuendelea kuwa kero na sababu ya majonzi makubwa kuhusu hatari ya upotoshaji wa imani, lakini viongozi wa kanisa wanatumai kuwa kupitia elimu ya theolojia na umakini wa waumini, sura ya msimamo potovu itafutika na Pwani itaona imani safi inayojenga badala ya kuangamiza. Beryl Otieno, Runinga ya.